Niseme nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata matokeo haya, kwa sababu timu ya Prison sio timu ndogo, timu ambayo ina record, imekuja na confidence na wamecheza mechi nyingi hawajawahi kupoteza. Kwa hiyo ilibidi sisi tutumie nguvu ya ziada ili kuweza kutumia vile ambavyo tumeweza. Na tatizo ni kwamba Prison baada ya kuona kwamba sasa tukidisplay mpira wa kawaida inakuwa shida, wakaanza kucheza robust game, unakuta wanatumia viwiko, wanatumia vitu kama hivi, lakini vijana wangu walikuwa makini, wameweza kuweza kuresist na kuweza kupata matokeo. Niseme tu kwamba hii game ilikuwa tumemaliza kabisa kipindi cha kwanza, na kama tungeweza kupata zile nafasi zote tulizopata kipindi cha kwanza, wasingekuwa na ile kasi na ile nguvu ya kutaka kusawazisha. Kwa hiyo niseme tu all in all ni kwamba tunashukuru tumepata pointi tatu muhimu, basi tunaangalia mbele.
Unadhani kasi ya Tanzania Prison kulisakama lango la Yanga ilitokana na mara baada ya kutoka kiungo ambaye aliwadhibiti Makame?
Ni walikuwa na strategy ambazo zilikuwepo toka kipindi cha kwanza, walikuwa wanajaribu kutaka kumuumiza, na utakuta kwamba mara nyingi walikuwa wanatumia elbow kumpiga Kipepsi, wameshamwangusha mara tatu karibu. Kwa hiyo walikuwa wanaona kwamba ni challenge. Kwa hiyo lazima katika kutafuta succession ile lazima utumie namna ambayo kuweza ku block zile nafasi zetu. Kwa hiyo sisi wameona kwamba ni changamoto kwao, ndio maana wakajaribu kutaka kumuumiza atoke mapema. Hatuwezi kuzungumzia Simba, bado tuna mechi muhimu Jumatatu.
Unakuwa unakutana na biashara sasa, nini wito wako kwa
Ni mpango wetu, ni spidi yetu ni hiyo hiyo tunakwenda nayo. Hatuwezi kusema kitu gani, lakini tutakapokuwa tumesharudi nyumbani tutajipanga na kuhakikisha kwamba tupate pointi tatu muhimu, then tusonge mbele tuangalie kinachoendelea. Hatuwezi kuizungumzia Simba kwa sababu Simba na wakati wake na Simba ni timu nyingine. Na hatuwezi kuizungumzia Simba kwa sababu sio mara pake. Ikifika wakati wa Simba tutazungumzia. Na mwisho niseme Simba ni timu ya kawaida kama timu nyingine yote na inafungika tu kama kawaida, wala hakuna shida. Niwape tu labda wananchi au wapenzi timu ya wananchi wasiwe na wasiwasi na propaganda ambazo zinafanyika. Simba ni timu ya kawaida na tutapambana nayo, wakileta mpira tutacheza mpira, wakitaka chochote kitakachotokea tutafanya. Tunajiandaa kwa kila kitu.
Na ni salamu kwa yoyote atakayekuja mbele yetu, tutapasua. Na insha Allah tuombe Mungu, Jumatatu tunacheza na Biashara United pale Uhuru jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo tutapambana, tuhakikishe kabisa tunachukua zile pointi tatu, tuwe chini yao, alafu kwani sisi na wao ni tarehe 4 ndio watu watajua nini ninachomaanisha. You can't fix ratiba as long as ratiba is there na ratiba imepangwa kwa ajili ya kucheza. We Young Africans were the team ambayo very competitive, hatuogopi, hatutishwi, tuna means zote, we are financially stable now. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba ratiba iko hivi. We'll make it happen. Kama jana ambavyo leo tulitrain Iringa, tulitrain Mbeya, tumekuja kucheza Iringa. Tumesafiri saa 1 usiku mpaka saa 6 tuko hapa. Amekufa Prison ambaye hajawahi kufungwa hata mechi moja tokea msimu uanze. Kwa hiyo tumeondoa ule mwiko kama ambavyo niliwaambia kama tutawapasua na tumewapasua, na hii ni ishara njema ya kwamba kikosi kimeanza kujistabilize. Hawa walikuwa wako wa CECAFA Senior Challenge, hawa walikuwa hawapo, kikosi kimeanza kujiweka sawa, na naamini inshallah biqudratillah, Jumatatu biashara itakuwa ni biashara. Nawaambia mashabiki wa soka na wapenda soka Tanzania, we Young Africans, we are here to compete. Sisi sio waungaunga mwana. Yupo sasa hivi SportPesa, yupo Taifa Gesi na ipo brandi chapa GSM.
Okay.
Sio wanyonge. Umenielewa bwana? Njoni Jumatatu tumpasue biashara kabla ya tarehe 4 kumpasua mnyama na kukaa juu yake. Kikubwa cha kufanya, tukutane pale uwanja wa Uhuru Jumatatu tuweze kukifanya kile ambacho tunatakiwa tukifanya.